Leo pale sita ngapi?
6-3.
6-3. Goli langu ile nilofunga linafuta magoli yote ya. Ni kama goli la Cristiano Ronaldo against, unajua ile mechi ya Juventus na nani inapiga acrobatic ile. Lile goli umeliona? She, hamna goli kama lile hapa. Kwa bana waandishi leo kwanza alocheza ambaye ni mwandishi ni mmoja tu ambaye mimi namjua.
Acha maneno.
Wote mamluki.
Uzungumze kwanza na kocha wa timu ambayo imeshinda. Mbona kama unatia mizengo she?
Bana zimepigwa picha mbili. Sawa bana. Picha ya kwanza ya mamluki na timu ya Yanga. Umesha, alafu ikapigwa picha ya pili ya waandishi na wametokea waandishi wawili, sawa bana, na timu ya Yanga. Mmeweka mamluki wengi kiasi kwamba mmeharibu mchezo.
Leo hiyo. Leo hiyo.
Leo siku ya Nyerere tunamsherehekea Nyerere, nyewe mmeleta mamluki.
Leo unazungumza leo hiyo.
Sawa sawa, engineer. Dhima kubwa ni jezi ambayo mlizindua na mechi ya kirafiki, mechi ya wafanyakazi wa Yanga pamoja na waandishi wa habari. Lengo ni kuadhimisha hiki kilele na kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwanza, kwa kiasi gani nyinyi kama Yanga mmekuwa mnajihusisha mara kwa mara na mambo ya kijamii ambayo yanawagusa Watanzania wote, na hakuna mtu ambaye anafahamu ama asiyefahamu kwamba leo tukio kubwa ni Nyerere Day?
Sisi tunashukuru sana. Maadhimisho ni ya kitaifa ya miaka 23 yatoka baba wa taifa alivyotutoka. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tulianza kwa kutengeneza jezi. Wazo hili manake sio la leo. Unaweza kuwa na concept ya kutengeneza jezi, mkafanya design, baada ya hapo kwa kupitia Sheria Ngowi, nafikiri wote mnamfahamu Tanzania mwenzetu ambaye ni mbunifu wa mavazi, akifanya design ya jezi, ukitazama utaona kuna Nyerere 14/10, manake ni tarehe 14 mwezi wa 10, na hapa pia kuna sign ya Mwalimu Nyerere ambayo ni maarufu. Maudhui makubwa ni kusherehekea miaka 23 toka alipotutoka, kusherehekea kwa maana kuishi maisha ambayo alikuwa anaishi. Na sisi kama Young Africans wote mnafahamu, baba wa taifa alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans na sisi tumemwenzi kwa njia hiyo. Lakini leo tunawashukuru sana waandishi, tumeweza kutengeneza mchezo wa kirafiki katika siku hiyo ya kusherehekea, mchezo kati ya Young Africans, viongozi wa Young Africans na waandishi wa habari. Kwa bahati mbaya sana waandishi wa habari walikuja wachache ndani ya uwanja, wengi walikuwa nje ya uwanja kama kamera zinavyojionyesha, lakini ndani ya uwanja kwa kuna mamluki wengi. Akiwemo mchezaji wetu wa Young Africans ambaye amefunga magoli yote. Kwa hivyo tunashukuru sana, actually turn up ilikuwa nzuri, waandishi mmejitokeza na sisi tumefarijika. Mchezo ulikuwa mzuri, matokeo ni 2-2. Tunashukuru sana na tuendelee kushirikiana. Sisi tunaamini matukio ambayo yanafanywa na Young Africans hayawezi kwenda mbali kama waandishi hamtashiriki, na tunatambua sana mchango wenu, na leo mchezo huu ulikuwa mahususi kwa ajili yenu na tumefurahia kwa kweli. Ni jambo kubwa.
Kuna matukio mbalimbali, si tukio hili tu la Nyerere Day. Kuna Karume Day ambaye inasemwa kwamba ndio mwanachama wa kwanza wa Young Africans kupewa kadi. Tutegemee mkifanya hivi pia kwa watu wengine, lakini pia kwa Karume Day.
Matukio kama haya ni ya kitaifa na sisi kama Young Africans tumekuwa tushiriki kwenye matukio yote. Ukiangalia hivi karibuni tukio kubwa kabla Nyerere Day ilikuwa ni tukio la sensa. Uliona ushiriki wa Young Africans katika kupromote sensa ambayo ilifanikiwa sana. Naweza kusema ilikuwa moja katika sensa ambazo zilikuwa zimekuwa na awareness kubwa, na awareness mojawapo imepitia platform za michezo na waandishi mmeshiriki kwa kiasi kikubwa kupromote. Kwa hiyo sisi kama Young Africans matukio yote ya kitaifa sisi tutakuwa mbele kuhakikisha kwamba matukio hayo yanaweza kupata platform kubwa zaidi. Tukio la mzee wetu Karume ambaye pia ni mwanachama nguli kabisa ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya timu yetu, pia ni sehemu ya maisha yetu Young Africans na tutasherehekea kwa ukubwa wake.
Sawa, baada ya hapa tunafahamu kwamba kesho timu inasafiri inaelekea nchini Sudani kwa ajili ya mchezo wa marejeano. Pengine nyinyi kama viongozi, naamini benchi la ufundi linafanya kazi yake vizuri, labda nyinyi kwa upande wenu kama viongozi mnapambana kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba matokeo yanakwenda kupatikana ugenini na Young Africans iweze kusonga mbele kwenye hatua ya makundi?
Labda niseme tu kila kitu kipo salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri na leo timu yetu itaondoka. Kama afisa habari wetu ambaye alitoa taarifa hizi rasmi, tunaondoka saa 10 alfajiri ya kuamkia kesho kuelekea Ethiopia. Baada ya hapo tutaconnect kwenda Sudan. Maandalizi yako vizuri, upande wa management imefanya kazi yake, advanced team iko Sudan muda mrefu katika kufanya maandalizi. Tumepata mapokezi makubwa ya balozi wa kwetu pale Sudan, lakini pia maandalizi yetu yameenda vizuri pia nchini, na kama nilivyosema everything is in place.
Labda niseme tu kwa wanachama wa Young Africans watambue ya kwamba we have nothing to lose. Tutakwenda pale 100% kwa ajili ya kutafuta ushindi. Matokeo ambayo yalitokea hapa ni sehemu ya mchezo, tunasema ni nusu ya safari, na sisi pale tukienda, manake draw kwetu haitatusaidia ya moja moja. Draw kuanzia 2-2 na kuendelea ndio itakuwa matokeo. Kwa hiyo sisi kwetu game plan yetu tutakwenda pale na we'll give out 100% kwa ajili ya kutafuta ushindi. Hiyo ndio azma yetu, na draw yetu, draw ya moja moja haitusaidii kwetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tutakwenda pale kwa ajili ya kutafuta ushindi 100%.
Sawa, ukiwasikiza mashabiki na wanachama wa baadhi ya Young Africans wanaona kama Yanga imeshapoteza. We ni ndo rais, wape matumaini kwamba Yanga bado ipo kwenye mbio za kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini pia kama ikitokea bahati mbaya ipo pia CAF Confederation Cup.
Football inakusanya watu wa aina tofauti. Inakusanya watu ambao wako very emotional, inakusanya watu ambao hawana uwezo mkubwa wa kuhimili, inakusanya watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuhimili, ina kila aina ya watu, na watu wote wanaweza kuwa na mawazo yao vile mtu alivyo. Mtu imara atasema fanya analysis yangu, tutakwenda kupambana. Mtu ambaye ni mdhaifu ataona hapana, tushapoteza. Lakini sisi kama viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, asilimia kubwa ya kwetu ni wapambanaji. Kwa hiyo tutakwenda pale kupambana kwa ajili ya timu. Hatutakata tamaa, na hayo ni malengo yetu muda mrefu. Miaka iliyopita hata watu walikuwa wanasema Young Africans inaweza kuchukua ubingwa, haiwezi kuchukua ubingwa. Wako ambao walikuwa wanaweza kuamini kwamba tunaweza kuchukua, wako ambao walikuwa hawaamini, lakini waliona nini ambacho kilitokea mwaka jana, lakini kitu ambacho pia kinaendelea kutokea, na sidhani kama kuna klabu yoyote Tanzania imeshawahi kufikisha unbeaten ya 43 games. Sidhani, labda mtanikosoa kama nitakuwa nimekosea. Hii ni achievement kubwa ya timu yao. Watu wanapaswa kuwa na imani na timu yao. Timu imesukwa vizuri. Ina wachezaji wenye kila quality, tuna wachezaji ambao wana experience, kuna wachezaji vijana. Nataka niwaambie sisi tutakwenda pale, we give out 100% na wachezaji wetu watatoa kwa 100%. Na sisi kama viongozi hatukati tamaa, kwa sababu mtu akisema kwamba tumeshatoka maana yake nini? Tuache kwenda kucheza? Hapana, hatuwezi kwenda kuacha. Tutakwenda, na sio tu kwenda kucheza kawaida, tutajitoa 100%. Viongozi wameweka malengo ya kuifikisha timu katika group stage, na sisi hiyo ndio position yetu. Swala la kwamba tutatoka hilo ni baada ya mechi kuisha ndio tutajua. Watu waliamini labda hapa tungeshinda nyingi sana, lakini mpira ulivyoisha kulikuwa kuna matokeo ya moja moja. Haitukatishi tamaa. Biashara ya Young Africans ni football, na sisi tutaenda kucheza wakati wote tutakapokuwa tunahitajika, na hatuwezi kurudishwa nyuma. Kama nilivyokuambia, community ya football ina kila aina ya watu. Kuna watu wanasubiri mkosee ndo waseme. Ukifanikiwa hawasemi, lakini ukifanikiwa pia unaweza kukuta hao ndio wa kwanza kutoa maelekezo ya kwamba tulifanikiwa vipi, yani they also part of that. Na sisi kama viongozi wote hao tunawakumbatia, ni sehemu ya community yetu.
Sawa.